Kinachojadiliwa mpaka sasa ni kuhusu klabu ya Yanga kuweza kushushwa na kufutiwa pointi, kwa sababu unaambiwa kama kwa staili hii, na hata mashabiki kwa ujumla na wadau wa soka pamoja pia na wachambuzi wamekuwa wakilalamika, na nikiweza pia kumnukuu hata mchambuzi Jemedari Saidi na baadhi ya wachambuzi ambao wameendelea kusema kwamba endapo klabu ya Yanga itaendelea kwa kuweza kuzungumza na marefa, kuweza kufanya fitina na ikaongoza ligi na kuchukua ubingwa, basi kwa staili hiyo hii itaonekana ni NBC feki. Yani ukisikia ligi feki inayoongozwa na klabu moja, basi ndio itakuwa ni klabu ya Yanga, kwa sababu kinachoendelea basi kwa mwaka huu tunaweza tukasema kwamba Yanga kama endapo itachukua ubingwa itakuwa ni mara nne mfululizo. Sasa je, watakuwa wameweza kuchukua kwa haki ama ni kwa hizo feki ambazo zimekuwa zikitembea kwa upande wa marefa? Na hapa tulikuwa tunazungumzia swala zima la milungula, na watu wengi sasa hivi wanachofanya ni kumlalamikia Rais Wallace Karia ambaye ndio anahusika na masuala kama haya, kutoa adhabu na swala zima la hata kwa pointi kunyang'anywa katika timu husika. Huu utakuwa ni mchezo wa pili mfululizo baada ya klabu ya Yanga kuweza kufanya figisu. Mechi ya kwanza ilikuwa ni tarehe 19 dhidi ya klabu ya Simba, ambapo kwenye dabi ya Kariakoo Ramadhan Kayoko alionekana kwa asilimia kubwa akibeba Yanga, na pia imeweza kuonekana dhidi ya mchezo wa Coastal Union kwa goli ambalo lilikuwa sio halali dhidi ya klabu hiyo, ambapo wamejikuta Yanga wamechukua pointi 6 za kiuzulumishi, na hapa unaweza ukasema kabisa inabidi wafutiwe matokeo hayo na kunyimwa alama hizo kiuhalali na hata kiusahihi kabisa. Ila cha ajabu bado mpaka sasa hivi hatujajua ni nini kinachoendelea baina ya Rais Wallace Karia pamoja pia na uongozi wake kwa ujumla kuweza kutoa tamko rasmi kwa Yanga kufutiwa na kutolewa pia katika alama hizo 6 ambazo ni za kiuzurumishi.